Tangu hii COVID-19 kuweko, tumekuwa na shughuli mbalimbali kwa vile kazi tumekuwa nyumbani, tumeanza kuona kumbe tunaweza kufanya kazi zingine nyumbani kama kufuga kuku, hata kufuga mbuzi na sungura, ili hizi vitu zote ni za kutupatia maendeleo na tena mwelekeo, kwa sababu sungura ni chakula na wanaweza kupata mboga hapo. Ukishauza unaweza kupata mboga, watu wanakula kama wanataka lean meat, white meat ambayo ni nzuri sana kwa afya. Pia tunafuga kuku, hata kanga zimefugwa hapa na mambuzi, ili tuweze kuendelea na maisha yetu. Tusiwe tu COVID imetuleta na imetuangamiza, lakini tukijiendeleza na tukifuga hizi na watu wote wakianza kufuga vitu, tutakuwa na chakula mingi. Watu watakuwa nakula chenye wanataka bila kuwa na wasiwasi, kwa sababu kitu cha muhimu sana ni kukula, ndio upate nguvu ya kufanya biashara, vitu zingine ambazo unataka kufanya. Kwa hivyo, na si watu wasiwe tu wakisema una shamba, una mchanga, unaweza fanya kazi mingi kwa mchanga, unaweza lima mboga, unaweza fuga chochote ukiwa na mahali popote padogo, hata kama wewe unaweza tengeneza kitu kama hiki kidogo ambacho kinaweza kusaidia, kinafuga vitu zako kadhaa ndani, alafu unaweza kupata angalau unapata shilingi moja mbili ya kusaidia. Hata siku ya Jumapili unapeleka 10% kwa kanisa vile utakuwa, ili hata pastor naye afurahie, kwa sababu ukiweka mazao haya kwa kanisa, mazao yataingia kwa kanisa. Hiyo kuku ukipeleka kuku moja, hiyo ni pesa mingi sana ambao pia pastor atafurahia na anaweza pia kuendeleza kanisa. Kwa hivyo mimi nawasihi wote kama jumuiya yote, zaidi upande wa Maragoli huku tujitahidi, upande wa Vihiga tujitahidi kwamba hizi mashamba zetu ndogo ndogo tunaweza kufanya miradi mingi zaidi ya ukulima ili tupate kuinuka, kwa sababu hata hapa Vihiga tumepewa pesa na World Bank, imeletewa pesa ya kusaidia watu kutengeneza hiyo chakula, mboga, pia livestock, ng'ombe, kufuga mbuzi za maziwa, zote zinaweza kufanya. Ile kitu tu muhimu ni hao watapojua kwamba hizi vitu ziko, watatutafutia market ambayo itatusaidia. Na kwanza Vihiga yenyewe imetengeneza, wamepewa pesa ya kufanya value chain, addition value chain, kwa sababu sisi tutapopeleka huko, kama hii coolant yetu ambayo iko hapa Vokoli itatusaidia maziwa, na utaanza kuibadilisha ili iwe tayari kwa kwenda kwa markets ama kwenda kwa kutumia na watu huko nje, na watu wengi watakuja hapa Vokoli kuchukua hii maziwa kama ya mbuzi. Sasa kama tunaanza kufuga hivi sungura, nyama ya sungura pia itakuwa hapo, wataanza kuja wakijua kwamba kuna vitu fulani kadha kadhaa upande huu wa Vihiga hapa Sabatia, na wanaweza kuja kuchukua wakapata kuwatumikia. Hii ni tomato tree na hii ni passion, ile yellow passion. Hii ni yellow passion ambayo itakuwa nitaanza kupanda panda kwa hizi miti. Ukulima haipendi, haitaki uwe na umri, haichagui umri. Katika umri mzee unaweza kufanya mambo mawili hapo kwa boma yako. Kama unaweza kupanda mboga kwa nyuma ya nyumba yako, unaweza kupanda ndizi, unaweza kutengeleza, unaweza kuwa na ng'ombe. Haitaki umri, bora tu uwe na kashamba mahali na uwe na matarajio katika hiyo shamba itakupatia vitu gani ili upate kuendeleza. Haitaki umri wowote. Unaweza kufanya hii kitu kama uko mtoto, kijana ama mzee. Ni wewe tu kujiweka katika kwa akili yako kwamba unataka kujiendeleza kwa kufuga vitu ama kwa kulima, upate kitu kidogo ambacho kinaweza kusaidia maishani mwako. Poa. Unajua nyinyi mmeangalia hiyo stima huko? Stima. Hiyo kitu inawaka. Hiyo.